Wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kufikisha mpira wa Tanzania hapa walipofika. Kwa hiyo kwa jitihada zao Azam pamoja na NBC, naamini ligi ya msimu huu unaokuja itakuwa bora zaidi pengine kuliko msimu uliopita.
Tanga pamenoga, kuna dabi hapa. Kwa unavyoona maandalizi na namna ambavyo wamejipanga, unaona Tanga patatosha kwa Simba na Yanga kukutania hapa?
Kwa udogo wa uwanja kidogo kutakuwa na tatizo kwa sababu Simba na Yanga ni timu kubwa Tanzania ambazo zina wapenzi wengi. Lakini nafikiri njia pekee ya kuweza kuavoid vurugu ifanyike kama Yanga walivyofanya kwenye tamasha lao. Yanga waliweka kiingilio kikubwa lakini kiliwasaidia kupata hela nyingi, lakini Simba tuliweka kiingilio kidogo kwa kutaka kila mtu aje. Matokeo yake kukawa na vurugu kubwa na malalamiko ya wengine waliokata tiketi kutoingia na wizi kufanyika. Kwa hiyo nafikiri katika mchezo wa kesho, mimi kwa sababu kidogo naweza kusema niko kwenye mikono ya TFF, maana mimi ni kocha wa timu ya taifa ya vijana under 20. Nitawashauri kiingilio cha chini kiwe 20,000 na cha juu kiwe 50,000 ili kupata idadi ya watu ambao watakuja pale bila vurugu. Yaani kuna kipindi lazima tukubali hilo jambo. Ingawa kuna watu watasema kwa nini huyo hivyo, labda pengine yeye nayo anaingia bure, lakini kiukweli kwa kutaka kiwanja kitoshe na mechi ichezeke vizuri, iwe na discipline, lazima kiingilio kiwe kati ya 20,000 kwenye mzunguko, lakini kwenye pale wamekaa watu muhimu inatakiwa iwe shilingi 50,000 ili kupunguza idadi ya watu wengine watakaa kwenye TV ambao Azam watakuwa wanarusha mpira huo. Nafikiri mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Kwa namna ulivyoziona timu zote mbili, tunaenda kushuhudia dabi ya namna gani?
Nafikiri nilishasema toka juzi kwamba hizi timu zina wachezaji wapya, Simba na Yanga. Tena kidogo angalau Yanga una wachezaji wengi ambao wanacheza, wachache wapya, lakini Simba ina wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo Simba wako vizuri kiuchezaji, Yanga wako vizuri kiuchezaji, lakini kwa sababu wote wapya wana ugeni wa hii dabi, basi nafikiri tuwaachie wenyewe ambao watakuwa wamejiandaa vizuri, nani anaweza akapata nafasi ya kumfunga mwingine.
Makocha wa timu zote mbili wameonekana wakilalamika kuhusiana na miundombinu ya uwanja. Ni kweli kiwanja cha Mkwakwani kimekuwa tatizo kubwa kwa kufanya kwamba timu zote mbili zishindwe kucheza?
Tena wanatakiwa washukuru hata Tanga, mwenyekiti wake na TFF wamesimamia kwa kina uwanja, angalau unaweza kuonekana kucheza. Guys, Tanzania hii viwanja vyote vibovu, viwanja hivi viko chini ya CCM na CCM wao wako katika mambo yao ya siasa na mambo mengine ya muhimu ya kuongoza nchi. Kutokana na jambo hilo, sio rahisi sana watu ambao wanapewa jukumu la kuendeleza viwanja hasa mameneja kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuvikarabati hivyo viwanja. Kwa hiyo tu ni jambo jema nafikiri ambalo rais wa TFF aliomba kwamba baadaye watakutana na watu wa CCM ili waweze kuzungumza na viwanja hivyo vipate watu wa kuvikarabati, tupate viwanja bora ambavyo tunaweza kuchezea. Tukija kusema kwamba viwanja hivi vibaya sio kweli, kwa sababu wachezaji wote hawa siku hizi ndio wamezuiwa wasicheze. Akiwa anacheza ndondo huko Kinesi, wanacheza wapi nini, washazoea. Sasa mchezaji kama wewe wa Kibongo ushazoea kucheza Kinesi, ukashindwa kucheza uwanja Mkwakwani. Tushazoea vitu hivyo, na ubingwa wanapata miaka yote kwenye viwanja hivyo hivyo. Na kiwanja cha Mkwakwani hakikuwa kizuri hivi kama sasa hivi kilivyo. Huko nyuma kilikuwa kidogo kina matatizo zaidi, lakini walikuwa wanacheza na hao wanaopata ubingwa wanakuja hapa Mkwakwani wanacheza, wanashinda, wanafungwa, maisha mengine yanaendelea. Tukubali tu kwamba Chama chetu cha Mapinduzi ndio wamiliki wa viwanja hivyo, lakini kwa busara za viongozi wa TFF ambazo wanataka kukaa nao, naamini watakubaliana nao, na hasa ukimchukulia Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu anavyopenda michezo, basi kuna jambo litafanyika na hatimaye kutengeneza. Lakini kabla TFF hawajafanya, nafikiri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishasema tuna mpango wa kushirikiana na nchi za Afrika Mashariki kuandaa AFCON mwaka 2027. Moja ya vitu ambavyo amesema ni kutengeneza kiwanja kwanza cha Dodoma, lakini Zanzibar ambacho sasa hivi kinakarabatiwa na vingine vyote vya Tanzania bara. Kwa hiyo nafikiri kilio hicho kitaondoka na vijana watapata burudani nzuri.
Sawa coach, pengine unaweza ukaleta mlinganisho gani kwa sababu wewe umeiona ligi yetu ya Tanzania ikiwa inakuwa. Kwanza umeanza kuicheza, ukaja ukawa kocha na sasa hivi kocha pia na unaendelea kuiona kwenye ukuaji wake. Pengine unaweza kuleta mlinganisho gani kuanzia wakati unacheza mpaka hivi sasa na kwenye miaka 5 ya NBC utaiona wapi ligi yetu?
Mimi nafikiri hata matajiri au tuseme vijana wa sasa mambo yako kidigitali zaidi. Zamani tulikuwa tuna simu za kizamani zile unakoroga. Sasa hivi tuna simu hizi mnazoita nyinyi smartphone, ndio kukua kwa maendeleo. Lakini ukienda kuchukulia huko tulikotoka, kwanza kama Vodacom, mimi nawashukuru kwa sababu na wao walikuwa ni wadhamini wa ligi hii, lakini hawakutua wanaitendea haki ligi ya Tanzania. Walikuwa wanaweza kutoa hela nyingi kwa mamisi kuliko mpira.
Sasa hii jambo kikweli halikuwa zuri sana. Mtu anachuna bahati nasibu ya Vodacom anapata milioni 100, lakini bingwa wa ligi ya Vodacom anapata shilingi milioni 30, baadaye ikapanda 70. So this is rubbish. Mwaka mzima unaenda kushughulikia kupata milioni 70. Nasema walifanya kazi nzuri kwa kipindi chao, lakini ukikompare na sasa hivi na NBC kitu walichokifanya, umeweza kuona kabisa NBC wamefanya jambo kubwa na zuri, na leo hii wameingia mkataba mwingine wa miaka 5 na wa pesa nyingi. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba ligi yetu imekuwa na inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ligi itakayoanza hivi sasa, kwanza timu zimejiandaa vizuri, watu wamesajili vizuri. Nafikiri ule ubora unaosemwa unaweza ukatoka kwenye 5 na tukahamia hata kwenye 3.
Kocha, shida kubwa kwa marefari wa Kitanzania ipo wapi? Tumeona kabla msimu kuanza tayari watu wamelalamika kuhusiana na mchezo wa jana, namna gani ambavyo refari aliuchezesha.
Sasa hiyo ni kazi ya muamuzi ambayo mimi sijui sheria za uamuzi zinasemaje, lakini maamuzi aliyofanya, pengine binadamu kuna time nyingine anaweza akakosea, hayo mambo yapo. Lakini kwa muono wangu mimi jinsi ambavyo amechezesha, although kuna goli lilikataliwa na watu wengi wakafikiria kwamba lile goli limekataliwa labda kwa makusudi au kuna njama, lakini kiukweli lineman alionyesha offside kipindi kirefu na referee akapuliza filimbi kumfuata msaidizi wake. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba refa jana amechezesha vibaya labda kwa favor Simba au vinginevyo, lakini niseme game ilikuwa nzuri na mwamuzi amechezesha kwa upeo wake pale amefikia pale. Na mimi kama mwalimu sometimes sitaki sana kulalamikia waamuzi, kwa sababu unachotakiwa kufanya mwalimu ni kuandaa timu yako iwe timu nzuri, timu ambayo ina discipline, inajua inafanya nini, kushika mafunzo ambayo mwalimu umewapa. Later on wanaenda kupambana na aliyekuwa na uwezo ashinde. Ila tu kwa mwangalizo kwa waamuzi, mimi niseme wao binadamu, lakini ndio wazazi. Yaani waamuzi ni wazazi wa watoto wote. Kwa hiyo timu mbili zinavyocheza, manake wazazi wao ni waamuzi wale watatu pamoja na table referee plus match commissioner. Wakiwa wana organization nzuri, wakaweza kufanya kitu ambacho kitafanya kutoa fair kama Mwenyezi Mungu ambavyo anatoa fair. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kama angekuwa atoi fair angeua wendawazimu milioni 8, angemwacha Mandela na Nyerere. Lakini Nyerere na Mandela muda wao umefika, akasema njooni huku kwenye box, wameingia pale, lakini wendawazimu wanaendelea kuokota mapipani ambao hawana faida yoyote. Na hii yote hata nyinyi hapa leo hapa tukihesabu 1 2 3 kati ya wendawazimu na sisi nani wafe? Nyie wote mtasema wafe wendawazimu, mtawaona hawana akili. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa sababu wale viumbe wake, wendawazimu wanaendelea kuwepo na watu wenye akili zilizotimia, waliosoma, wenye fedha na kila kitu wanatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo hizo ni haki ambazo Mwenyezi Mungu amezitengeneza. Kwa hiyo mimi rai yangu au wito wangu kwa waamuzi, naamini waamuzi wa sasa hivi angalau kwa sababu Azam wanaonyesha mpira huo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinatoka. Of course usually kunakuwa na matatizo, lakini baada ya matatizo kuna mambo mema yanafanyika. Kwa hiyo naamini kwa hayo ambayo wanapitia, mafunzo na vitu mbalimbali, labda posho na nini, zitawasaidia kufanya vitu vizuri ili ligi yetu iendelee kuwa bora.